إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu tufanye Mungu anayotaka na tuwe mbali na yale Mungu aliyotukataza, ili tuweze kupata furaha na mafanikio na kusamehewa madhambi na kupata pepo ya Mungu na kuepushwa na moto. Kwani haya yote hatuwezi kuyafikia mpaka tutakapokuwa wacha Mungu kwa kutekeleza mazuri na kuacha yale mabaya. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwenye Qur'ani: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na muzungumze yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu na kuwasamehe dhambi zenu. Na yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo mtu hakika ndiye aliyefaulu kufaulu kulio kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufaulu. Waislamu, inwani ya khutba yetu ya leo nimechagua nizungumzie Uislamu na mwanadamu. Na alhamdulillah nimepitia, nimefanya bahath, nimesikiliza mashayikh. Uislamu na mwanadamu, yani Uislamu na maumbile ya binadamu. Hal Uislamu ni dini imekuja iko against binadamu au ni dini imekuja kumnufaisha binadamu? Hal hadha ad-dinu al-azim imekuja kumtia tabu huyu binadamu na kumtesa, au imekuja kumtoa kwenye tabu na minyonyoro na kumwacha akiwa free, awe na furaha na saada? Hayo ndiyo tutakayoyazungumza. Kwa hiyo tutazungumzia Uislamu na binadamu, ili ndugu zangu tuwe ni Waislamu kikweli. Basi jambo la kwanza ni tuelewe, tujue huu Uislamu hasa. Mimi nina hakika mtu anaposhikamana na jambo bila ya kulielewa lile jambo hawezi kufaidika nalo. Huwezi ukafaidika na jambo hulijui. Hatimaye huwezi ukajifakharisha na jambo hulijui. Vipi useme I'm proud to be a Muslim wa anta la ta'rif shay'an al-Islam? Wewe mwenyewe Uislamu hujui, wajifakharisha vipi? Au ikiwa waujua kwa ufahamu ambao wapata taabu ndani, mpaka labda ujiulize maswali hujui mbona. Leo katika maisha tunaoishi, vijana wengi ndugu zangu, kuona hii dini ni shida. Hata kama hawasemi kwa ndimi zao, husema kwa hali zao. Kuna wale wanaofikia kilele mpaka wakasema kwa ndimi zao pia, nikiwa babu mtu mzima ndio mimi nitakwenda msikitini. Kwa hoja gani?
Kwa sababu aona kulingana na mimi nilivyo kijana, nina mambo mengi nayataka mazuri mazuri, na kila nikiangalia Uislamu huona Uislamu ni pingu tu, kila ninalotaka kulifanya haram haram haram, mpaka mwisho unaona na haya ambayo tunatakiwa kuyafanya Uislamu kwa age hii nilionayo, mimi ngoja niwe kama babu fulani, kisha nitaingia msikitini. Hata kama ikiwa atavuka mipaka azungumze kwa ulimi, asipozungumza kwa ulimi wake atazungumza kwa hali yake. Hii ndio hali mimi ninapoishuhudia. Wengi katika sisi Waislamu twaona kama dini ya Kiislamu imekuja kama kupambana na mwanadamu, sio kwenda sambamba na mwanadamu, imekuja kama kupambana naye binadamu. Kila ukitaka kupumua ya kubana, kila ukitaka kutoa pumzi ya kuzamisha, kila ukitaka kuingia mahali ya kukataza. Yani kama Uislamu umekuja mpaka utasikia Waislamu wakuambia njela sisi hapa duniani, duniani sisi tuko kwenye jela, nafuu yetu sisi ni huko kesho akhera. Mwisho hufikia hapa, nake hana jibu. Mwisho hufikia ya kwamba haina neno, tutavumilia mateso haya na dini hii inaotubana bana, ili angalau tupate pepo siku ya Kiyama. Kama kwamba Muislamu hana haki ya istimtaa katika hii dunia na vile Mungu alivyoviumba kwenye huu ulimwengu, eti yeye Muislamu. Kwa kuwa wewe Muislamu huna haki kwenye hii dunia kufaidika nayo, wala kustarehe kwenye hii dunia, wala kuwa na mazuri katika hii dunia. Kwa ufahamu huo imepelekea yoyote anayeonekaniwa katika hii dunia anawasaa, basi huwa yoshukiwa huyo pepo kwake si rahisi kupata. Jamaa ana sinti, jamaa shekha avaa vizuri bwana, jamaa apeleka magari akibadilisha bwana, jamaa bwana mashallah na hiki jamaa na yule kuingia peponi yule. Na wepesi kumhukumia pepo tunapomuona mtu mchafu, maskini, nguo za kupasuka pasuka, hata watu wengine kushiriana kwa vidole. Kama utakumuona Ali, nenda mtaa fulani utamuona wali wa Mungu. Basi usipate tabu wewe kutaka kumjua ni nani. Ukimuona mchafu vile akitembea pia mpole mpole na nini, basi akila barabarani uvangua ndizi akila nini, usicheze naye, wali wa Mungu. Hivyo yani, hivyo ndivyo tumekuwa na ufahamu huo kwa muda mrefu sana, na huku twadhurika, lakini hayazungumziwi. Mimi nitakujaribu tu leo kueleza, je, Uislamu umekuja kututia tabu hiyo sisi? Hilo ndugu zangu limewafanya wasiokuwa Waislamu waogope Uislamu. Tusemeni ule ukweli, mpaka mtu akitaka kusilimu hukuuliza katika dini yenu kuna entertainment kidogo, manake mimi nasikia huku kwenu ngangari tu, kila kitu hakifai, kila kitu. Asingeuliza haya maswali isipokuwa sisi tumeitoa hiyo picha, tumeionyesha hiyo picha kwamba sisi Waislamu tuko hivi. Huyu ni asiyekuwa Muislamu, na aliyekuwa Muislamu pia, hususan vijana, kushukuru Mungu tu, huomba Mungu aseme mimi natamani Allah nishike dini bwana, lakini siwezi. Kwa nini huwezi? Asema kuna mambo mengi mimi nayataka hiki. Na ukiangalia jumla ya yale yanayokataza waweza kuyapata 70% yote bure, amekatazwa bure, wala hakuna lolote atakayefanya, ametishwa tu. Tumetengeneza Uislamu wa nguo fulani, tumetengeneza Uislamu wa shape fulani, tumetengeneza Uislamu wa aina fulani. Nyinyi mwajua leo Uislamu kwamba kuna, tusemeje, jamu shape, shape ni kizungu sio? Shikil ni mufrad, ashkal ni jamu mufrad, shape tuseme shape ni kizungu. Yani nitakuwafahamisha kwamba hata katika kushika dini leo kuna style zake pia. Ukivaa kanzu fupi, kikofia cha round cha kushika masocks na kibegi mgongoni na soksi fupi zile, wewe una style ya walioshika dini wa London. Yani tumetengeneza Uislamu hivi. Ukivaa kanzu ikiwa ndefu na kofia fulani na shori la upande mmoja, wewe ni ahlu tariqa. Ukivaa kanzu ikiwa fupi na kofia keupe kile cha Kisuudi na kilemba, wewe ni salafi. Hadha din lillah jalla jalalu, Hal dini imetupangia sisi za ashkali na style za mavazi mpaka tumhukumu? Ukivaa suti ilmani liberali, ukivaa suti wewe ni Muislamu, hata ukatoa muhadhara kuna wengine hata kuangalia hawawezi. Umevaa nguo za kikafiri wewe. Na tumesahau kwamba Johari alivaa Mtume ndilo lile akivaa Abu Lahab, lile lile tu. Sheikh Muhammad Hassan Waladado alikwenda kufanya muhadhara France. Bia ya France watu wanaovaa hajulikani. Sheikh akaenda akapiga suti yake vizuri, wakamjia vijana wale waliovaa kanzu zile, wakamjia na hamasa, Sheikh, tutakuuliza swali sisi, Mtume Muhammad alikuwa akivaa nguo gani? Akamwambia Mtume Muhammad akivaa nguo zile akivaa Abu Lahab na Abu Jahl. Hii ndio jawabu aliyowapa Waislamu. Hadha dini yetu ya Kiislamu imekuja kumfurahisha binadamu, imekuja kumpa saada binadamu. Unaona maumbile ya nafsi ya binadamu inavyopenda mabaya. Dini imekuja kuiambia hii nafsi, kaza nafsi yako ufuate dini inavyotaka, hujui raha iliyo. Na kweli mtu akipambana na nafsi yake kidogo, akawacha yale ya madhambi akayafanya mazuri, wallahi wafikia kwenye kilele cha furaha ya ajabu, wala haihisi furaha hiyo mpaka mwenye kuionja. Ndivyo dini yetu ilivyokuja. Imekuja kumfurahisha binadamu, imekuja kumkomboa binadamu na minyonyoro yote, kuanzia minyonyoro ya ushirikina mpaka minyonyoro ya maisha, ahisi hur. Dini yetu ya Kiislamu imekuja kumfanya Muislamu afurahi mpaka kwenye musiba, mpaka kwenye msiba. Inna amrahu kullahu lahu khair, in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lahu. Hadha huwa alislam. Umekuja kumpa furaha binadamu kwenye maisha yake, wala Uislamu haujakuja kumbana binadamu kwenye maisha yake. Qala Allahu azza wa jal, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatujakuteremshia hii Qur'ani ili uwe na maisha mabaya au kukupa uzito. Toka mwanzo Mungu alizungumza mwanadamu alipoteremka kwenye hii dunia. Mwenyezi Mungu alisema nini? Faman ittabaa hudaya, yoyote atakayefuata mwongozo wangu. Katika aya moja inasema fala yadhillu wala yashqa, hapotei wala hawi na maisha mazito. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, bali kinyume chake, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, atakayepuuza Uislamu na dini ya Mungu atapata maisha ya tabu duniani na kesho akhira. Waman yabtaghi ghaira alislam dinan falan yuqbala minhu, atakayekwenda mbele ya Mungu na dini nyingine ambayo sio Uislamu hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na kesho akhira atakhasirika. Uislamu haukuja kwamba uwe ni dhidi ya maumbile ya binadamu. Qala Allahu azza wa jalla, sikilizeni vizuri Mwenyezi Mungu asema nini katika sura hii. Faaqim wajhaka lid-din hanifan, simamisha uso wako kwenye dini hii ambayo ya kutaka wewe na wafuasi muwe ni watu mliomtakasia Mungu ibada, hanifan. Kisha Mwenyezi Mungu asema fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. Uislamu nawaomba leo msikilize vizuri. Fitrat Allah, maumbile ya Mungu ambayo fatara an-nasa 'alayha, hilo la wanadamu kuelekeza nyuso zao kumwabudu Mungu mmoja, kutotaka kuabudu chochote kingine, ndiyo maumbile ya Mungu aliyemuumba nayo binadamu. Mwanadamu anapokwenda kuabudu vingine visivyokuwa Allah, kenda kinyume na maumbile yake. Maumbile aliyomuumba Mungu binadamu, maumbile aliyemuumba nayo, amemuumba amwabudu Mungu peke yake. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Maumbile ya Mungu huwezi ukapata na mabadiliko, ndivyo Mungu alivyopanga hivyo.
Kwamba hii dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiendesha sambamba na maumbile ya binadamu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Sasa aya hii ukienda kwenye tafsir ni kwamba maumbile haya hayamaliziki kwenye itikadi peke yake, yaani kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ndilo kusudio la fitratullah peke yake, la bali dini ya Kiislamu imekuja sambamba na maumbile ya mwanadamu katika mambo yote yote. Bimaana hiyo huwezi ukapata Uislamu utakwenda kinyume na maumbile. Wa bilmithali tattadhihu almaqal, musiwe na haraka, nitawapigia mifano mpaka mutafahamu ninachokikusudia ni kipi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hadith inayofanana na hii aya, wa fi al-Bukhari, kullu maulud yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa basi huzaliwa katika maumbile ya Uislamu. Wazazi wake huyo mwenye kuzaliwa ndiyo wanaomfanya Yahudi au Nasara au Majusi, lakini maumbile ya kila anayezaliwa huzaliwa ni Muislamu. Mwenyezi Mungu asema, kumbukeni Mungu alipochukua roho zote akaziweka kwenye mgongo wa Adamu, hazijaletwa duniani, na kuziuliza alastu birabbikum, roho zote zilijibu bala. Kwa nini? Wewe ndio Mola wetu, ili musende mbele ya Mungu mkaanza kulalamika kwamba hamkuletewa hujja. Kullu maulud yuladu ala alfitra. Sasa mimi nataka nizungumze anasir zinazoonyesha ya kwamba dini yetu ya Kiislamu ni dini inayoendana na maumbile ya binadamu. Chukueni la kwanza, Uislamu haukuja kwenda kinyume na akili. Hapa kuna tatizo. Wengi husema dini yetu bwana haiendi na akili bwana, lakini kipi wanachokikusudia wale wanaozungumza hivyo? Ikiwa kusudio lao wamaanisha ya kwamba hizi akili tulizopewa sisi hazina kazi kwenye hii dini, wallahi wameutukana Uislamu. Vipi dini hii haiendi na akili? Kivipi? Na Mwenyezi Mungu asema wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi, na hii ni mifano tuwapigia watu, wala yaaqiluha, na hawazifahamu hiyo mifano illa alalimun, ila wajuzi. Kafungamanisha Mungu baina ya akili na elimu. Leo sisi twajua ulum ngapi zimeanzishwa na wanazuoni wetu, wangeanzisha vipi kama hawakutumia akili walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Leo Muislamu akwambie dini yetu haiendi na akili bwana. Ikiwa kusema kwake hivyo amaanisha kwamba akili haina nafasi yoyote katika dini, kautukana Uislamu. Sisi tumefanywa Waislamu tukakalifishwa kwa sababu tuna akili. Mbona sheria hawakupewa wanyama? Sababu hawana akili. Sisi tumepewa akili ya kujua hii ni haki na hii ni batili. Tumepewa akili ili tuangalie zile aya za Mungu, wapi tutaweza kutoa hukumu ya kisheria, na si mtu yoyote, mpaka wale waliosoma wakafahamu, na ndio wakatuletea sisi kwamba hii hukumu yake ni hii. Hata wasipoipata nas kwenye Qur'ani, waitoa nas kwenye Qur'ani wakiambatanisha na hili jambo, hukumu yake ni hii, sababu ya akili Mungu alizowapa. Vipi yakubalika kusema dini yetu akili haina nafasi? Wapi haina nafasi wakati imekuja hukumu ya kisheria? Hatujajua sisi hikma yake ni nini. Pale hatuwezi kusema mimi sitaki kulifanya hili jambo kwa sababu haliingia akilini mwangu. Hapo tutakupinga, hapo tutakwambia madamu kuna nas na Mungu asema fanyeni, aidha wewe akili yako ikubali isikubali, lazima ufuate.
Lakini hatusemi dini yetu hii haiendi na akili, itakuwa ni kutukanisha Uislamu. Sisi si ng'ombe, sisi ni wanadamu. Mwenyezi Mungu asema walaqad karramna, tumemtukuza huyu mwanadamu. Tumetukuzwa na nini sisi? Tumetukuzwa kuwa tumepewa akili. Na ndio utaona wasiofahamu leo, mtu amkata mzee wake hamuamkui. Nisikilizeni Waislamu, kisha uniambie kama hii ni akili. Mzee wake amemkata hamuamkui, akiulizwa nini asema namfanyia hajar sababu anywa ndevu, kaacha wajibu. Huyo huyo mtu lau angekuwa na akili, aya moja ingemtosha. Mwenyezi Mungu aliposema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Mungu awaeleza Waislamu wenye wazazi wao ambao si Waislamu, endapo watawaamrisheni mfanye ushirikina, msifanye, msiwatii, lakini duniani kaeni nao kwa wema. Mama yako kafiri, si Muislamu, Uislamu ukutaka wewe uishi naye wewe kwa wema. Waonaje kuhusu baba yako mzazi eti kanywa ndevu kafanya mukhalafa, humsalimii? Ni akili hiyo? Uislamu watuambia sisi la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mungu hawakatazi nyinyi Waislamu juu ya wale ambao hawapigi nyinyi vita katika dini yenu. Kina nani hao? Mayahudi na Manasara. Mungu hawakatazi nyinyi kuishi nao kwa wema na kuwafanyia ihsan na kuwafanyia uadilifu. Huendaje ukamkata Muislamu mwenzako anayesema la ilaha illa Allah eti kwa kuwa mmetofautiana kwenye madhhab fiqhiyya? Hiyo ni akili? Uislamu ambao wakwambia hata mwanamke wa Kinasara ahlul kitab waweza ukamuoa. Na Waislamu wengi hapa hufanya shaka, lakini sio hawa. Sio hawa vipi? Kwani hawa na wale tofauti yao ni nini? Hatuangalii rangi sisi, kwa kuwa wale ni wazungu, hawa ni Waafrika. Kinachotazama hapa ni imani. Wote makafiri. Mwenyezi Mungu asema lam yakun alladhina kafaru. Kina nani hao? Min ahli alkitabi wal mushrikin, wote ni makafiri. Ndio hao hao Mungu aliyotuambia sisi wal muhsanat, wale waliojihifadhi kati yao hao, sharti wajihifadhi wawe wema. Mkristo muoe. Hii ni dini, hakuna atakayepinga. Hii ni aya. Muoe maana yake ni nini? Jumapili anaweza kanisani na wewe Jumaa unaweza kumsikitini, sivyo? Na mwalee watoto pamoja. Waweza kuishi mwanamke humpendi wewe. Mimi nakuchukia basi tu, dini imeniambia nikuoe, lakini nakuchukia mimi. Hapa ndo mahali pa kutumia akili. Vipi mtawakata ndugu zako Waislamu? Ndugu yako Muislamu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, khamsa salawat, mfunga Ramadhan pamoja, mwelekea Kaaba nyote, mtume wako ni mtume wake, dini mmetofautiana wapi? Tumetofautiana kwenye masala, yeye anaona hivi ni sawa, mimi naona hivi si sawa. Sasa haya mambo ya kuwa msiamkuana nini? Dini hiyo hiyo imekwambia wewe hata yule asiyekuwa Muislamu ishi naye kwa wema kama hakufanyii ubaya. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu jambo la pili, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Uislamu umekuja kulabi gharaizul bashar al-insan, kuitikia hisia za mwanadamu. Uislamu haukutupilia mbali hisia. Hisia zipi? Mwanadamu usihusikia njaa. Haukuja Uislamu kukuambia funga milele wewe, haiwezekani. Maumbile ya mwanadamu hawezi kuishi na njaa. Tumefahamiana Waislamu? Maumbile ya mwanadamu lazima ale. Na ndio utaona Uislamu kwa hata anayetaka kufunga mwenyewe ana nguvu, aambiwa mwisho, saumu ya mwisho kabisa ni ufunge siku moja ule siku moja. Hakuna ruhusa kufunga siku zote, kwa sababu ni kinyume na maumbile ya mwanadamu. Hivyo hivyo maji, Mwenyezi Mungu asema tumejalia kila maji iwe ni uhai wa kila kitu. Useme sitaki kunywa maji, sitaki kuoa. Hii ghariza ruki imewekwa pamoja na maumbile. Huwezi kuishi mume mpaka uwe na hamu ya kumtaka mwanamke, na mwanamke awe na hamu ya kumtaka mwanamume. Uislamu haukuja kukulaumu wewe kwa hiyo hamu ulionayo, abadan, imekuja kukurekebisha.
Hamu hiyo hiyo itumie, lakini njia hii sio njia hii. Sababu gani? Wanadamu wameumbwa na hilo. Hatuwezi kusema mimi sina haja ya wanawake. Una nini wewe? Mimi bwana, mimi mcha Mungu mimi. Yeye bwana, mimi mwanzo hata hamu nao sina mimi. Hivi nikiwaona barabarani huona kama mijigari tu. Ati ni imani imekupanda. Mrongo, kuna imani hiyo shekhi. Imani gani? Imani ni mtume wetu Muhammad, wa atazawwaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hii ndio imani. Wajisikia, watamani, wewe na nidhamu Uislamu. Sitaki kuzini, nataka kuoa. Lakini kwamba Uislamu umekuja kwenda kinyume na haiwezekani. Hauwezi kwenda kinyume kwa sababu Uislamu haukuja kututia tabu sisi. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, zuyina linnasi hubbu shahawat. Watu wameumbwa hivyo, ni maumbile wameumbwa nayo kupenda shahawati. Shahawati za nini? Wanawake, watoto, mali, mashamba, vipando. Mwenyezi Mungu asema dhalika mata'ul hayati dunya, hizo ndizo starehe za dunia. Waislamu wakisikia aya hii, baadhi yetu huona kwamba Mungu yuwaponda hivi vitu. Wasikia Mungu asema nini? Tena huitoka zuyina linnas hubu shahawat min an-nisa والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا. Maana vitu vibaya hivyo sio maana yake. Mungu atoa habari kwamba huu ndio ukweli wa mambo. Nyinyi wanadamu mumeumbwa hivyo na hizi ndizo starehe za dunia. Ni habari Mungu huwapa. Sasa itategemea shahawa hiyo yako utaipeleka vipi. Tuanze na wanawake. Oa wanne utapata thawabu. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Zini utapata dhambi. Twende kwa watoto, wale vizuri wakusaidie, baadhi yao watakuwa ni kinga yako na moto wa jahannam. Usiwalee walete uharibifu, utakuwa mas'ul. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Pesa, ni'mal malu salih lirajulin salih, ukaituma vizuri, uitumie vizuri, itakunyanyua daraja. Huwezi kwenda haji paka uwe na pesa, huwezi kutoa zaka paka uwe na pesa, huwezi kufanya khairat paka uwe na pesa. Kwa hiyo pesa ukizitumia kwa njia nzuri itakuinua daraja. Ukiwa mwizi ukazituma kwa haramu, ukazitumia vibaya, utasimamishwa mbele ya Allah uulizwe kuhusu mali uliyotumia. Wahakadha mali, watoto. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dini yetu imekuja kuitikia maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu anakukasirika, mwanadamu anakufurahi, mwanadamu anakuhuzunika. Mwanadamu akifiliwa, maumbile mwanadamu atakiwa afanye nini? Hahuzuniki na hata alie. Ni maumbile. Mtu akujie kwambie bwana, walia nini wewe? Hii qadha wa qadar, lazima mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na subra ya hali ya juu. Machozi yako yanamuumiza maiti. Ya billah alaikum, kalia mbora wa viumbe, kalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kasema dumuu hadhihi rahma, rahma alipofiliwa na Ibrahim, na kasema maneno yake Mtume sallam, innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma, jicho latoa machozi na moyo wahuzunika, wala sitosema lenye kumkasirisha Mungu, lakini kuondoka kwako Ibrahim, wallahi tuna huzuni. Haya maneno ya Mtume sallam. Ati mimi nawe tunaucha Mungu, tunaucha Mungu. Jamaa wa msifu asema fulani mashaallah amfiliwa na babake bwana, lakini badala ya kupewa pole anyamazisha watu bwana. Imani hana imani, ana roho ngumu huyo. Imani gani? Huko ni kwenda kinyume na maumbile ya binadamu. Kama alikuwa na imani angehuzunika akalia kama alivyolia Mtume sallam. Nilifiliwa na mtoto wa shangazi yangu, sio mbali, wallahi natoka na machozi nalia. Alinifuata bwana mmoja kwa ukali, wallahi simjui, awal mara kumuona. Shekhe mzima wewe, badala unyamazishe watu walia wewe. Nikamwambia wallahi ningekuwa sina dini nisingelia, nalia kwa sababu hii ni dini. Aliyekufa sio paka ya mtoto wa shangazi yangu, mama yake ndugu ya baba, lazima niumwe, lazima nilie. Waislamu tuli furaha, lazima watu wafurahi. Leo harusi zetu kimia, mbona harusi zetu kimia? Harusi ya kisunna hii. Yani mkiwa harusini nyinyi, yani sunna harusi watu wasifurahi, mifuro tu kwa kuwa ni sunna.
Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu ni kinyume na maumbile ya binadamu. Mwanadamu lazima furahi. Ilipokuwa kuna harusi kwa Ansar Madina, Mtume mwenyewe amuuliza Aisha, mumewafanyia hawa watu lahu. Lahu ukitafsiri kwa Kiswahili yoyote muulize atakwambia upuzi. Na ni tafsiri mbovu kwa sababu hatuna lugha ndefu sisi Waswahili. Lakini ukitafsiri lahu kwa lugha ya Kiarabu ina maana ya jambo ambalo halina thawabu na halina dhambi pia. Jambo la kawaida, mubah. Mtume amwambia Aisha, mmewafanyia hawa maansar lahu yoyote katika hii harusi? Sababu maansar wanapenda lahu. Kwenye riwaya, mumemtuma kijakazi atakayekwenda kuimba. Mtume Muhammad asema mlimtuma kijakazi atakayekwenda kuimba, bila mtu apinge hii hadithi fi Bukhari, na kupiga kitwari. Mtume asema umemtuma mtu atakayekwenda kuimba na kupiga kitwari. Msikilizeni Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam mpaka aulizwa, ya Rasulullah, waimbe waseme nini? Mtume wa Mungu yuwafundisha namna mpaka ya kuimbwa harusini, awaambie semeni atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unajua kwa sababu gani? Ni furaha. Siku ya Idi Mtume alikuwa ndani nyumbani na Aisha na watoto na nini, watu wafurahi, waimba, wapiga. Abu Bakar alikasirika kama yoyote mwingine, akaanza kupiga kelele, amazamir fi baiti Rasulillah, yani zumari ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikilizeni Al-Mustafa alimwambia nini? Dinul fitra. Akamwambia ya Abu Bakar, da'hum, waache, inna likulli qaumin eid, kila qaumi ina idi yao, wa hadha iduna, na hii ni idi yetu. Tunao idi Waislamu sisi leo kusingizia dini, twasingizia dini, hatuna furaha, hatuna idi, hatuna harusi leo. Idi zetu mwaona watoto wetu wakifurahi, na wanaojitolea kufanya wakafanya makosa, huwa tusubiri waje wafanyao mazuri warekebishe makosa. Hupingwa tu, ndio tunalolijua sisi. Hupingwa tu, kupinga twajua, lakini kuleta badili hatuwezi sisi. Dini yetu haikuja kwenda against ya maumbile ya binadamu, imekuja kumnyoosha, imekuja kumnyoosha. Wapenda oa, utapata thawabu; ukizini utapata dhambi. Wachuma, chuma pesa kwa njia halali, utumie kwa halali utapata thawabu. Ukiiba ukatumia kwa njia haramu utapata dhambi. Una watoto, zaa hata 100 ukitaka, wake wanne, kila mke azaa watoto 20. Walee vizuri utapata thawabu na utaingia peponi. Ukiacha kuwalia vibaya utasimamishwa mbele ya Allah uulizwe. Umefiliwa, huzunika, lia, lakini usivuke mipaka ukaomboleza. Ukilia kwa huzuni na kusubiri utapata thawabu, ukiomboleza utapata dhambi. Una harusi yako, furahi, cheka, imba, lakini usivuke mipaka Allah. Ukifanya maasi kwa jina la furaha utapata madhambi. Ukifanya lahu, yani ya mubah, na ukacheza na ukafurahi na mkanywa na mkala, utapata na thawabu juu. Wanazuoni wasema kila la mubah linalofanywa kwa nia mzuri lina ajr na thawabu. Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu. Hii ndio fitra. Watu watatu walikwenda kuuliza ibada za Mtume, wakaambiwa kwa Mtume afanya hivi, afanya hivi. Basi akili zao wakasema kwamba Mtume afanya hivi, sisi tuna nini sisi? Basi kila mmoja akajiamulia nini, ati ndini huo utakuwa wacha Mungu hapo. Mmoja akasema mimi kuanzia leo tafunga siku zote. Mwingine akasema kuanzia leo sitolala usiku, mimi qiyamul layl. Na mwingine akaja, huyu ndo alimaliza kabisa, asema sitooa. Wakidhani manake haya walioyafanya, Mtume atamwambia yes, nyinyi ndio wacha Mungu nyinyi. Mtume akapewa habari, ehe, kina nani hao? Kina fulani, hao waiteni, njoo. Ni nyinyi mliosema haya maneno? Eh, sisi ya Rasulullah. Kwa nini? Hawajua wewe ni mcha Mungu, sisi watu wa kawaida nini? Akamwambia sikilizeni, niwaambie, kama ni mcha Mungu hamnishindi. Mimi ni mtume wa Mungu, lakini mimi hufunga na hula pia. Na huo usiku mnaosema mtamka kuswali, huwa anasema kuwa yeye hatolala. Mimi ni mtume wa Mungu, mimi huswali na hulala pia, na mimi huoa wanawake.
Basi atakayechukia sunna yangu si pamoja naye. Tunirekebishe. Hapo na bwana mmoja naye anaitwa Abu Israil fi Bukhari. Huyu naye alionekaniwa msikitini, chuma kimesimama kwenye jua kali. Lakini imagine namuona hivyo na kafura jua kali Sheikh. Mtume akauliza huu nani? Akaambiwa huu ni Abu Israili. Ana nini huyu jamaa? Akaambiwa huyu ameingia nadhiri. Afanye nini? Kwanza ameingia nadhiri yeye asimame kwenye jua. Hiyo khutba yako yote isikilize kwenye jua huyo. Limchome. Kisha nadhiri ya pili ameamua asizungumze kabisa yeye. Bubu manake asizungumze na mtu. Tatu asema tena yeye ameingia nadhiri asimame, asikae, hata hiyo khutba aisikilize kwa kusimama. Ya nne asema yeye atafunga saumu pia asile chakula. Mtume akamwambia mwambieni, mwambieni. Akamwambia wale masahaba, mwambieni kwanza aje kivulini, kisha akae azungumze, saumu aendelee nao. Ndilo la ibada. Saumu ndio ya ibada. Mtume alimwambia hiyo hiyo ibada endelea nao. Lakini haya mengine haya ndio uviti, haya ndio udhuka, ujahili. Huu ni ujahili. Hakuna dini hii. Dini kwa hutaki kula, hutaki kuzungumza, usome kwenye jua ujiadhibu. Na wako Waislamu wenye mifano hiyo. Waislamu hata ukiwahurumia waenda zao dawa ni wapi kwa kuwasimamishia gari nzuri Range Rover, sita kwa miguu tu. Ingia mtakufa mita kilomita mtapasuka, ingieni mpite AC ndani mwa. Dini ni dawa, dini sikujitia maudhiku jamani. Abdullah bin Umar ni sahaba kimcha Mungu. Mtume alimwambia Abdullah bin Umar, inna li nafsika alayka, inna li rabbika alayka haqq wa li nafsika alayka haqq wa li zawjatika alayka haqq. Nafsi yako ina haki, Mungu ana haki, na mkeo pia ana haki yake. Nafsi sema hadithi kama hii ilitokea baina ya ndugu wawili, Abu Darda na Salman al-Farisi. Mmoja kwenda kumtembelea mwenzake akamuona mkewe amevaa nguo, mbona uko hivyo? Mwambie ndugu yako huu hana haja na dunia. Basi angekufa. Kivipi hana haja dunia? Yeye asema hataki tena mambo yao. Akamsubiri, alipokuja kufika kwa chakula, sasa mimi nimefunga. Akamwambia utakula. Salman al-Farisi akamwambia utakula, mimi ni mgeni wako leo. Akala. Ikifika usiku chuma kimesimama kusali, akamwambia lala. Lala. Akamka mara pili akamwambia lala. Mpaka mwisho wa usiku wakaamka wote wakaswali. Kisha akamwambia ndugu yangu, sija nikwambie, Mungu ana haki yake, nafsi yako ina haki, na huu mkeo maskini naye ana haki. Kila mmoja umpe haki yake. Chuma usubuhi msikitini, kama si Abu Darda ni Abi Dharr al-Ghifari, lakini hakika ni Abu Darda. Msikitini usubuhi yuenda kumshtaki Mtume sallam. Basi alipomshtakia aliona Mtume atakuwa na yeye, akamwambia ya Rasulullah, amekuja Salman al-Farisi mwenyewe alikuwa nimefunga akanifungua saumu, nataka kumka kuswali, ananiambia lala, sio nini. Kisha baadaye akaniambia mimi Mungu ana haki yake na mimi mwenyewe nilikuwa nataka kufanya ibada kwa karibu. Alipomaliza maneno Mtume akamwambia sadaqa Salman, Salman aliyokuambia ni ukweli. Salman aliyokuambia ni ukweli. Uislamu hii ndio dini. Alama ya mwisho ili kumaliza ndugu zangu ni kwamba dini yetu ya Kiislamu, dalili ya kuonyesha ni dini ya maumbile, ni dini sahali. Ni dini sahali. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema wa khuliqa al-insan dhaifa, mwanadamu ameumbwa dhaifu. Mungu hawezi kutulazimisha tusiyoweza kuyafanya na hawezi kutukataza tusiyoweza kuyaacha. Sheria ya Mungu, dini ya Kiislamu, ili iende sambamba na maumbile ya mwanadamu ni kule kuwa sahali. Hebu tazameni arkanul Islam, si ndizo nguzo hizi? Zitazameni kwenye masaa 24 watu wajisali moja tu kwa ajili ya swala. Kila swala dakika nyingi ni dakika 10, ama sivyo Islam? Swala tano kwa siku. Mwajua kisa cha swala nyinyi? Ule msafara uliokuwepo baina ya Mtume na Musa, nenda rudi kutoka swala 50 mpaka zikabaki 5, ni ishara kwamba Mungu alitutazama akaona kweli hawa viumbe dhaifu, akatuletea sala ambayo katika masaa 24 utatakiwa kutoa jisali moja peke yake. Kwa kuwa kula maumbile ya mwanadamu tumeambiwa tufunge kwenye miezi 12, mwezi mmoja tu. Kwa kuwa wanadamu asili yao hupenda maisha na ili wamiliki mali vyao, hata zaka wameambiwa Basi watoe kila yanayopitia na mwaka, tena mali yawe ni kiwango fulani, utoe kidogo sana kati ya mali unayomiliki. Hii yote ni kuonyesha usahali wa dini. Kama ni haji, pamoja na kwamba mwenye uwezo na anafaa kwenda, lakini Mungu ataka mtu aende hiji mara moja tu, mara moja tu kwenye maisha yako. Hii dini ngumu au sahali? Mtume wetu Muhammad asema, inna hadha ad-din yusr, hii dini ni nyepesi. Walan yushad ahadun illa ghalabahu, na yoyote atakayeichukua kwa uzito hii dini ya kujikalifisha asiyoyaweza itamshinda. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mungu haikalifishi nafsi ila ule uwezo alioumbiwa. Kumalizia, baadhi yetu huona kama tukiwa ni wingi wa kuharamisha ndio dini. Yaani mtu huona kama ile kule shekhe wasemaje haram, huona kama ati hiyo ni dini. Hiyo si dini, bali la kuharamisha kila mmoja aliweza, na dhambi yake ni kubwa zaidi. Haya mambo ya Mungu, kuhalalisha na kuharamisha ni kazi ya Mungu. Ikiwa mtu kuhalalisha, kwa mfano pombe, ukasema ni halali, watu sema dhambi. Ah, dhambi bwana, utahalalisha vipi pombe? Basi na lile halali nalo ukaliharamisha. Kucheza mpira haram, dhambi nao. Tena Ibn Uthaymeen asema dhambi ya kuharamisha lilo mubaha la halali ni kubwa zaidi kuliko kuhalalisha lilo la haram. Wengi hatuelewi sisi. Wepesi kutoa fatwa, asemaje haram haram. Hizi taratibu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. Usiwe wepesi kuzungumza kwa shahawati zenu tu, hili ni halali, hili ni haramu, mkamzulia Mungu. Halali ni aliyo halalisha Mungu na haramu ni aliyoharamisha Mungu. Na usahali wa dini yetu imetupa nafasi ya sisi katika mambo ya lahu, usema entertainment, sio? Yani dini yetu ndugu zangu si dini jad saa zote masaa 24 Qur'ani msikitini, haiwezekani. Haiwezekani, si maumbile ya mwanadamu. Ndipo Handhala alipokuwa na shaka juu ya nafsi yake kwamba amekuwa mnafiki, akamwona Abubakar njiani, ya Abubakar, mimi nimekuwa mnafiki. Abubakar akamwambia, kwa nini unasema hivyo? Haisikilizeni alijishuku kwa sababu gani? Asema mimi huenda kwa mtume nikasikiliza mawaidha ikanitia imani, lakini nikirudi kwa mke wangu hucheza na mke wangu na watoto wangu tukafurahi mpaka mwisho, mimi husahau yale mtume aliyotuambia habari ya moto na nini, husahau kabisa. Kwa sababu hiyo wajishuku wewe ni mnafiki, basi na mimi kama wewe. Sasa twende kwa mtume. Wakaenda kwa mtume, ya Rasulullah, sisi huja kwako ukatutolea mawaidha mpaka tukauona moto na pepo hizi hapa, lakini tukirudi kwa jamaa zetu majumbani hucheza tukafurahi tukasema. Mtume akamwambia, ndio kawaida, mngekuwa kwenye hali ile mnaotoka kwangu mubaki vile vile nyinyi. Wangeshuka malaika wakaja wakawapa mikono mbinguni. Lakini saatan fasaa. Nini maana saa fasaa? Sio saa ibada saa dhambi, saa ibada saa ya kupumzika. Ukikaa kwenye maskani ya kunywa kahawa shilingi 3 asema mcha Mungu ule. Ukikaa Arabica Cafe kahawa 200 apenda dunia. Maskani maskani tu. Hata masahaba wa Mungu, Mtume alipowaambia jamaa, tahadharini na maskani. Mtume hadithi sahihi, tahadharini, iyyakum waturuqat, tahadharini na maskani hizi kukaa ovyo. Masahaba niliwapata hawakuweza kustahimili, wakamwambia ya Rasulullah, ma lana bud, hatuna uwezo huo, hatuna budi sisi lazima tukae maskani tuzungumze. Mtume akamwambia okay, sawa, lakini chungeni haki zake. Haki zake ni vipi? Msiangalie haram, amrishani mema, mkataze mabaya, msitete. Akawapa zile shuruti. Kwa hivyo sharti hizi mweza kukaa maskani. Sasa mimi nauliza, wakati Mtume alipozungumza haya maneno ilikuwa maskani ya kunywa kahawa au maskani ipi? Kujipangia mambo yetu tu. Kijiwe maskani, kijiwe cha kahawa shilingi 2 halal. Ikiwa maskani ni nzuri, kochi nzuri, kahawa nzuri, kopochino haram. Islam. Nataka kumaliza niwaambie, baada ya kikao kifupi tumalize khutba, na leo mtanisamehe sana kwa sababu sikutaka hii khutba niifanye mbili, lakini inshallah kwenye kisimamo changu hayatakuwa marefu, maana nishamaliza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Karim. Astaghfirullah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Dini ni nyepesi hata kwa wanaotaka kuhifadhi Qur'ani pia. Mwenyezi Mungu asema walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Waweza kuhifadhi Qur'an hata na utu uzima wako, kwa sababu dini yenyewe ni nyepesi. Hajachagulishwa mtume baina ya mawili isipokuwa akichagua lile lepesi. Kwa hivyo kukaza kaza sana si ishara ya kuwa na dini, ni ishara ya kutofahamu dini. Kama ungeielewa dini, basi ad-dini yusr. Nataka kuambia Waislamu, nimezungumza haya yote kuwapa habari. Sisi baadhi yetu tumekuwa ni kiziwizi watu kuingia kwenye hii dini, wasiokuwa Waislamu na hata vijana, kwa kuharamisha visioharamishwa na kufanya vigumu visiokuwa vigumu kwa hoja ya kuwa ni dini. Kumbe tatizo letu, hatujafahamu Uislamu wetu. Nyinyi mwajiuliza maswali, Waislamu dunia nzima, bili watu waingia katika Uislamu afwaja afwaja, hamuoni kwamba hii dini yaenda na maumbile ya mwanadamu? Mbona watu hawabaki wengine? Dini zote zimeingizwa na maneno ya watu, hakuna dini ya haki. Dini ya haki ni Uislamu, na ndio utaona watu bila ya dawa wenyewe waingie, sababu hii dini yaenda sambamba na maumbile. Mkija kutakuwatia watu tabu, huwa yetu hayo si ya dini. Dini haimpi mtu tabu, dini ni raha tupu, na asiyekuwa na dini hana furaha ya dunia wala hana furaha kesho akhera. Kwa hiyo vijana tusiwatishe, na wasiokuwa Waislamu tusiwatishe. Uislamu wetu ni Uislamu mzuri, Uislamu imani, Uislamu ibada, Uislamu itikadi, Uislamu akhlaq, Uislamu jeshi, Uislamu dola, Uislamu amani, Uislamu wetu wote ni mzuri, Uislamu sahali. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillah ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم سهل أمورنا واشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم ارحم موتانا. اللهم أهلك أعداءنا. اللهم انصر إخواننا. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.